Bidhaa yetu ni nzuri na ina ubora, kila anayechukua hajawahi kujuta.
Nani hapo
Nilisema mchaichai una haya mafuta yake, kwanza yanakimbiza mbu, yanafukuza mbu, wadudu walukao na watambaao. Hebu nusa tena usikie perfume yake.
hii mafuta ya mchaichai.
Mchaichai. Na hata ukipuliza ndani ya nyumba au sehemu ya biashara, yanafukuza hata maroho machafu kabisa. Kama unaweza nyumbani pale mchaichai umeupanda, kata yale majani makavu, yaweke kwenye chombo ambacho ni cha bati. Alafu kama una kachumvi katie kidogo, washa, weka sebuleni. Ile moshi au waki titi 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 na watu wa moshi. Ule moshi unavyozunguka pale ndani yanafukuza mabaraa, nuksi, kila kitu. Biblia inayosoma mimi inaniambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kweli.
Maarifa gani? Ndo kama hivi. Mafuta ya mwarobaini yani ni dawa kubwa sana. Kwanza yanaondoa fangasi za ndani na nje, mwasho usioisha, na wakati mwingine harara tu, labda una visunzua, ukipaka vinapotea, usisugue hivyo hapo. Wewe nenda upake usiku wakati wa kulala, utashangaa vinapotea kabisa. Lakini kwa watoto anaweza kawa na mapunye au ana madoa sehemu fulani, mpake, anakaa vizuri. Kidonda kinachochelewa kupona, aidha ni cha operation au ni cha sukari. Mara nyingi watu wa jinsia hiyo vidonda vyao vinachelewa kupona. Nenda chukua ya mafuta kapake, mpake wewe mtumiaji, yaani wewe utaniambia. Na ukitaka kuamini hivyo, ukiyayamba, unakumbuka ni machungu sana, mazuri sana mafuta haya. Yes. Kuna product anti-age, unga wa majani ya mstafeli. Nyinyi mliniambia mnao mstafeli nyumbani. Tengeneza juice, majani yale yale, blend, chuja vizuri, alafu kunywa juice yake asubuhi glasi moja, jioni glasi moja. Sio lazima kila siku, hata kwa wiki mara moja. Inaamsha seli zilizosinyaa kuwa hai. Seli zilizosinyaa zikiwa hai, hautakuwa hivyo, utazeeka umri namba, lakini sio muonekano.
Na ambayo yanakuwa ni makavu nachemsha alafu nakunywa
Tengeneza mabichi.
ndio yana.
Makavu sisi tukipata yale mabichi tunaenda kukausha kwenye dryer, tuna dryer.
Mimi nimekaushia ndani, sijaweka kwenye jiko.
Kama umekaushia ndani basi haina shida, bado yako na green yake, unaweza ukasaga vizuri. Kama unatwanga twanga, chekecha vizuri, tengeneza, kunywa juisi yake au maji kama hivi kwenye maji ya moto unakunywa asubuhi na jioni. Nafanya vizuri sana.
Business card unayo?
Yes, I have. Sikukupatia jana. Aya, na hiyo amra
Kwa ajili ya mafuta.
baba niwekeweko hiyo hapo tena kwa wewe utakuwa unatumia jioni.
Hiyo matumizi yake yakoje?
Ile mida ambao wanasema niandalie chai, niandalie kahawa, wewe watakuandalia maji ya moto au maziwa fresh yakiwa ya moto. Unachota kijiko cha chai una apply pale. Kama una sukari weka kidogo, kunywa. Yaani inafanya mambo mengi sana kwa sababu ina vitamini A mpaka Z. Alafu pia ina zinki nyingi na calcium ya kutosha na protini. Ina maana utakuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Ina mambo mazuri sana.
Sasa unatakiwa utumie kwa muda gani?
Inategemea kama unatumia kama kinga, haina condition, unaweza ukatumia muda wowote vile. Lakini kama unatumia kama dozi, mfano aidha una matatizo ya mifupa, calcium imepungua mwilini, ukienda hospitali unaambiwa uteute umeisha, ukitembea magoti yanasagana kama yaani utafikiri mahindi ya kuchoma, kaka kaka kaka, unachuchumaa unashindwa. Mara nyingi ni kwamba hii amra sasa ina uteute. Ukitengeneza uji au maji ukiwa unakoroga, unaiona kabisa inavutika fulani, kunywa, inaenda kuongeza ute uliopungua kwenye mifupa, ndio kazi zake. Kwa hiyo hautakuwa vile mwanzo. Watu wakikuona wanashangaa, ni kwa sababu kuna virutubisho unavitendea kazi na unavitendea haki kwenye afya yako.
Na inachukua muda gani kutumia hii?
Hii yenyewe hapa ilipo unaweza ukatumia hadi siku 14 kwa sababu unatumia teaspoon, usitumie tablespoon. Lakini kwa kuwa namba zangu mnazo na mmenisainia, tuna utaratibu baada ya maonyesho kupigia simu wateja wetu kuwauliza wanaendeleaje, wameonaje bidhaa zetu. Tutawasiliana. Naamini kabisa tutaongeza wateja wapya kupitia nyinyi.